Tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Nipashe, limebeba habari kubwa, anasema ahadi ya zahanati za Magufuli ukweli huu, zahanati kila kijiji ni shilingi trilioni 24.96, kituo cha afya kila kata shilingi trilioni 19.7, jumla makadirio shilingi trilioni 44, ni asilimia 44 ya bajeti ya serikali ya miaka 5. Habari nyingine inasema Lowassa, nipeni bakora ni watandike mafisadi. Ni mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Katika gazeti la Habari Leo, JK ndoto kuipaisha Kigoma zinatimia. Mbali ya barabara, reli, serikali yapeleka meli mbili za abiria, asema utakuwa mkoa tishio kwa maendeleo nchini. Lowassa ahimiza wafuasi wampigie kura. Ajali basi la metro laua watano na kujeruhi 39. Katika gazeti la Majira, Lowassa nitaweka historia ya uongozi, asisitiza Tanzania ya asali na maziwa inawezekana, apongeza uteuzi wa mufti mkuu Zubeir Sumaye, aitolea uvivu CCM. Habari nyingine inasema NEC, uchaguzi utakuwa huru na haki, wagombea Lindi wampa Samia kilio cha korosho, tutamaliza migogoro ya ardhi ni ACT. Katika gazeti la Mtanzania hapa toshi, Lissu amjibu JK asema Lowassa hahusiki na Richmond. Dkt Magufuli awavutia pumzi wabadhilifu, awataka waanze kutubu, akerwa wakulima kunyonywa. CCM yatikisa ngome ya CUF Pemba. Katika gazeti la Jambo Leo, tutawanyoa, Nkumba aibukia kwa Magufuli. Maandalizi uchaguzi mkuu yakamilika kwa asilimia 50. Jimbo la Lushoto waahirishwa. Mtoto auawa kufidia deni la mzazi wake. Na katika gazeti la Tanzania Daima, Richmond ni JK. Tundu Lissu asema Lowassa aling'oka kumwokoa. Habari nyingine, Magufuli Shein waahidi neema na ajali za ua saba Tanga Iringa. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Tanzania Daima. Katika gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Shein azindua kampeni Pemba na kusema mshahara juu ndani ya mwezi mmoja. Aahidi maendeleo neema zaidi kwa wananchi, abainisha mafanikio miaka 5 aliyoongoza, aeleza mikakati ya mazingira mazuri kuondosha umasikini. Lowassa aahidi kuifanya Tanzania nchi ya asali na maziwa. Maalim Seif aeleza mikakati yake kwa zao la mwani. Na gazeti la Raia Mwema ni mabadiliko, kumekuwa na ushindani mkubwa, yeyote atakayeshinda atakuwa anasikiliza wananchi zaidi kuliko ilivyokuwa mazoea. Kwa hiyo kwa kweli kutakuwa na mabadiliko. Na habari nyingine anasema Dkt. Magufuli, sitaki mzaha, nilitimiza wajibu wangu wa kuhakikisha nchi yetu haiendelei kuibiwa kwa watu kuingia na kuvuna rasilimali zetu kana kwamba Tanzania ni shamba la bibi. Sijutii uamuzi ule, na katika serikali yangu tutaendelea kusimamia masuala haya. Hii ni nukuu ya Dkt. Magufuli. Na katika gazeti la Daily News lenyewe lina habari kubwa, anasema JK asema ndoto ya kuiendeleza Kigoma inatimia. Mishahara kima cha chini kuangaliwa upya Zanzibar. Gazeti la The Guardian, uingiliaji wa mawasiliano ya simu waikumba da. Mpango wa serikali kutrack magari wayeyuka, na tatizo la kukabiliana na ubadhilifu wa fedha ni changamoto kubwa. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian ambalo lina habari kubwa inayosema makocha da wahudhuria mafunzo ya CAF. Mwanza yaifunga Morogoro ni katika Airtel Rising Stars. Kesi ya Hasano kusikilizwa kesho. Gazeti la Daily News katika ukurasa wake wa michezo, habari kubwa ni kwa timu Yanga, Azam na Simba kurejea viwanjani leo ni katika ligi kuu. Mwanza yaifunga Morogoro mabao 3-1 ni katika Airtel Rising Stars. Wachezaji golf kufanya vyema katika shindano la mchezo huo kwa mwaka 2015, asema kocha. Gazeti la Raia Mwema, tumekosa kumbukumbu za Manara, tuanzie kwa Samatta, Kimondo cha Mbozi na imani za dini. Gazeti la Zanzibar Leo, Azam kumfukuzisha kocha wa Simba Sports Club, Yanga wapania kuendeleza umwamba. Wavu Kenya wanyakua dhahabu AAG. TP Mazembe kuivaa El Merreikh. Na katika gazeti la Tanzania Daima, Hakuna kulala VPL, Yanga vitani taifa, Simba majaribuni Mkwakwani. Upepo wa siasa waitesa TFF. Hatimaye Yanga yakubali uchaguzi. Gazeti la Jambo Leo, lazima kieleweke, Yanga da Simba Yanga. Yanga yafunguka kuhusu uchaguzi. Chelsea, Barca, Arsenal, Munich raha leo. Na katika gazeti la Mtanzania, TFF ya charuka, Cannavaro kumnadi John Magufuli. Yanga, Simba, Azam mawindoni, Samatta ulimwengu watupwa kwa Waarabu CAF. Tukiangalia gazeti la Majira, kivumbi ligi kuu leo, Yanga da Simba Tanga. Azam FC Mtibwa kupewa leseni za kudumu. TFF yasimamisha uchaguzi Yanga. Na katika gazeti la Habari Leo, hakuna kulala ligi kuu, Mgambo ya tamba kuizima Simba, kocha atemwa kwa vijeba. Gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa michezo, Simba Yanga Azam kitaeleweka tu leo. Baada ya kuanza kwa ushindi, timu zinazopewa nafasi ya ubingwa za Yanga, Azam na Simba zitashuka dimbani tena leo, viwanja vitachimbika. TFF yakataza kampeni za kisiasa viwanjani. Moto utawaka Arsenal, Barca, Bayern, UEFA leo. Na sasa tuangalie habari za michezo katika magazeti ya michezo, tukianza na gazeti la Lete Raha likiwa na habari kubwa inasema hawakosi Ngoma awania kufunga mechi ya pili mfululizo Prisons. Habari nyingine anasema Arsenal Zagreb ubabe ubabe, kiboko cha wagosi Simba. Gazeti hilo la Lete Raha katika ukurasa wake wa nyuma, kihunzi AS Roma waigwaya Barcelona UEFA, Ronaldo ampiku Messi magoli UEFA, Real ikiua. Gazeti la Championi, kazi ni kazi, Pluijm Keri wafunguka, Yanga wapo taifa, Simba Tanga. Ni vita ya kuwania kukaa kileleni ligi kuu bara, usiku itakuwa ni vita ya wakubwa Ulaya. Habari nyingine, Kamusoko atembeza mkwara mzito ligi kuu, Yusuf Manji ampiga bao Dangote Afrika, TFF ya zipa Simba Yanga miezi 6 kuwa na viwanja. Wenger, vijana wangu watashinda leo, ni vizuri kwa kuwa tunakwenda kucheza na Zagreb tukiwa na morali ya hali ya juu. Mshtuko, pasi za Tambwe za zua balaa jipya Simba Sports Club. Gazeti hilo la Championi habari kubwa anasema Chelsea ubingwa hapana, Ronaldo La Liga ni ligi bora. Tukimaliza na gazeti la Dimba, hatuzuiliki, Ngoma Mwashiuya Msuva wawatisha mabeki wa Prisons, Mwambusi Juma Kaseja wawatuliza Mbeya City, Msenegali apewa siku 90 Simba Sports Club, Pedro Rodriguez alipata kila kitu Hispania, atakosa kila kitu England.